Mapema kabisa tukianza tulikwambia leo tutakuwa tunakwenda kuzama kwenye sehemu moja ambayo kwamba ni muhimu kwenye msingi wa maisha ya kila mmoja anayesikiliza. Ajira, that is employment, na wenyewe wanaita ni hustle, na biashara ama business, lakini ni kuajiriwa na kujiajiri. Leo tunakwenda kupambanisha hivyo vitu viwili ili kuweza kuvipambanua, kujua je, kama unakwenda kujiajiri, unatoka, una transition kutoka kwenye kuajiriwa unakwenda kwenye kuanzisha hustle ya kwako, biashara ya kwako, ni vitu gani ambavyo kwamba vinahitajika. Lakini umekwenda huko kwenye biashara yako kuajiriwa, umeanzia huko, alafu pengine umekwama. Pia kuna transition ya kuja kwenye kuajiriwa. Hivi vitu vyote kuviweka kwenye usawa, kuviweka kwenye ratili, kuhakikisha kwamba unafungua kichwa chako upate madini sahihi, usije ukateteleka ukateleza. Na ukiteleza ukianguka, kuna mawili, ima utateguka au utabambuka kidogo. Ukiteguka ni hatari zaidi, because utakaa muda mrefu mpaka kule kuteguka kupone. Ukibambuka, yani ukichubuka, kuna urahisi wa kupona haraka, uweze kurudi tena kwenye barabara, uweze kuendelea na maisha. So mimi hapa ni Barisa, lakini niko na Josh the Curator, ukipenda Joshua Wekesa, na the birthday girl, birthday queen Shamsa Abdi. Lakini mgeni wetu wa leo ni Gharib Mohammed. Fikiri imepita miezi kadhaa.
Ni mwaka pengine.
Karibu. Mwaka. Yeah, miezi ya kuhesabu, right?
Miezi ya kuhesabu.
Sa kwa fursa hii unayo ya kuweza kujitambulisha tena baada ya hiyo miezi kadhaa.
Naam.
Kwa jina, halafu na shughuli unazojishughulisha nazo, halafu sasa ndo tuzame.
Okay.
Yes.
Jina langu naitwa Mohammed Gharib. Na wanasema kutafuta kazi ni kazi. Hiyo ndo kazi yetu pale Swahilipot, ni kutafutia vijana ajira.
Yes.
Whether ajira hiyo ni ajira ile ya ajira ya kupewa ama ya kujipa.
Oh.
Meaning ni self-employment ama you want to be employed.
Oh. Okay.
Mandate yetu sasa ya cover both. Nafikiri last time tukizungumza mandate yetu ilikuwa ndogo, twa cover only kuajiriwa. So hivi sasa kuanzia mwaka huu twa cover zote side mbili.
Zote pande mbili.
Zote pande mbili tuangalia.
Anayetaka kujimiliki mwenyewe ajiajiri.
Yes.
Alafu na yule ambaye kwamba anatafuta fursa
ambaye watafuta fursa Ya kuajiriwa, well and good pia.
ya kuajiriwa. Okay.
Yes.
So kwa yule kijana anayekusikiliza, kwa sababu vitu vinafanyika kwenye wakfu wa Swahilipot Hub ama Swahilipot Hub Foundation kwa lugha ambayo inaeleweka haraka, mnafanya pande zote mbili, lakini leo tuzungumze, kuna yule ambaye kwamba mathalan Barisa hapa, niko kwenye ajira kwenye kipindi cha mwaka wa 18, tutatafuta miongo miwili. Nimebobea huku kwenye kuajiriwa, nimefanya kazi muda wote kwenye kuajiriwa. Sasa lakini nimefanya hii kazi kwa Gharib, mi nimeona bana nimechoka, nataka sasa kutransition, mpito wa kwenda kwenye Kujiajiri.
kujiajiri. Ndio.
Kuna vitu gani ambavyo kwamba mtu anaviangalia, anavizingatia, anafanya nini kwenye kufaulisha hiyo transition?
Okay. Kabla ya transition nafikiri turege nyuma.
Ndio.
Twende kwenye decision ya kuajiriwa ama kujiajiri.
Ndio.
Kwa sababu vijana hivi sasa tukipatana nao, nafikiri katika questionnaire ile ya case management wakijoin waulizwa uko na interest gani.
Ndio.
Katika ile interest kuna wale ambao watafuta kazi kwenye sekta fulani. Yukwambia so mimi nataka hospitality, mimi nataka science and technology and stuff. Alafu kuna wale ambao sasa wasema hapana, mimi nataka kujiajiri. Nataka kupick entrepreneurship, huwa waita entrepreneurship pale. I will avoid hili neno entrepreneurship because it can, yani tuweza kuendelea siku nzima hapa tukilifafanua. Tuangalie tu self employment kwa sasa. Yeah.
Self employment na entrepreneurship ni
And kuna tofauti kwa sababu gani? Kwenye entrepreneurship, ama ukijiita entrepreneur, kuna wale wanaosema kuwa an entrepreneur is you are supposed to waweza ondoka kwenye biashara yako ukaiwacha ikaendelea.
Ndio.
That's an entrepreneur. Wewe enda na shughuli nyingine, lakini pale
Biashara ina run.
Mambo yanaendelea.
biashara ya run, uko na systems. And yani you can start another one or something like that.
Okay.
A self-employed person ni kuwa wewe ndo wajituma pale. Yule mama ambaye wapika mbazi, ile siku akiamua kulala ndo hivyo, hakuna mbazi hiyo siku.
Mbaazi hazifanyi, hazitapatikana sokoni.
Yeah. Yes. Ndo mara ingine wasikia watu wengine wenye mahamri waudhi because siku za hati akiwa na harusi ya nyumbani hamuli mahamri nyinyi nyote huku nje, shughuli zenu mtakula nini asubuhi?
Hapiki bwana. Na wengi wana desturi ya Jumatatu kwamba hawafanyi.
Sasa yule amejiajiri. You are self-employed.
Oh.
You get it? You can be a self-employed entrepreneur as well. Yani as in kuna watu ambao walikulia wakajipata ndani ya biashara zao na wanaendeleza biashara zao, yani pengine ni kitu kilianzishwa na mzazi ama hata ni kitu alikianzisha yeye lakini hajawahi kuajiriwa.
Ah, yeah.
Yeah? So tukirudi nyuma, kuna choice. You have to make a choice kuwa wataka kuajiriwa ama hutaki. It is a choice. Na entrepreneurship is not for everyone. Yani self-employment is not for everyone. Kuna watu waweza na kuna watu hawawezi.
Ah.
Ni kama, yani kama kitu chengine chochote tu, like if you want to be an athlete, kuna watu yani you can waweza tia tizi ukawa world champion, lakini kuna watu hata ukatia tizi vipi, yani hapa hapa tu labda kukimbilia feri nini, lakini huko mbele tusikuingize.
Ah. Huwezi kuwa world champion. Si.
Kwa hivyo yani it's a choice na it is a deliberate choice to decide when to jump and when to keep doing what you are doing, because ukiangalia unaweza ukaajiriwa alafu ukaenda ukagrow kwenye ile organization ukawa so big, at that point hakuna self-employment itakupa that amount of money or even that amount of importance, because wajua self-employment mara ingine waweza kuanza huku chini ukadharauliwa dharauliwa mwanzo. Sasa imagine yani umefika that prominence alafu ati ghafla umfungua kibanda cha mahamri wauza, it's going to be out of place. Yani hata yani wale watu waja pale hawakujui, na maisha yako yani ulikuwa waishi with certain expectations. Maybe una loan ya nyumba, una loan ya gari, utailipa vipi na kijibiashara kijidogo?
Oh, biashara kidogo.
Yeah.
Ah, okay.
Kwa hivyo it is a deliberate choice you have to take kwa toka na mwanzo uamue, do I want to go for self-employment ama do I want to go for employment? Lakini sasa kuna watu very interesting, which is coming to where we are going to hit. Kuna watu huwa watafuta kwa yani mwanzo apate capital kisha ajiajiri.
Ndio.
So ile capital ataitoa wapi? Kwa hivyo mwanzo yuajiriwa to accumulate capital and then ajiajiri.
Aha.
So when is the right time to jump? Ni ya hao ambao yani watafuta capital huku kisha aruke ende ajiajiri.
Ah. So hapo mtu ndo atajiuliza hicho ni kitu sahihi cha kufanya from onset, kwamba mimi sina capital. Ndio watu washafanya, wengine wakafaulu, wengine haikufaulu. Na wewe umesema kuna choice kwenye mazungumzo yako kwamba either udecide kwamba mimi nitaajiriwa au nitajiajiri kwa biashara yako nao, lakini huyu amefanya maamuzi ya kwamba nitaajiriwa, lengo
Yeah. Yes. Lengo ni la kutoka baadaye.
la kutoka baadaye.
Yeah.
Maybe to ask on that same point you just made. So when we talk about the right time to transition, we're talking about risk management.
Yeah.
We're looking at this from that perspective.
Yes. Yes.
So for a young professional, what are the three non-negotiable financial metrics they should look at before they make that transition? You've mentioned capital, but is that enough? Are we talking about should I have money that should take care of me in the next 6 months before I make the transition? What are the dynamics before I decide this is it?
I'm the wrong person to ask such a question because I have both a business and I'm employed.
You are the right one.
No.
Yeah.
Okay, so I'll tell you why I'm the wrong person. It's because I've been through this long enough to know that there is no predictability in entrepreneurship. Yani hakuna predictability yoyote katika self-employment. Mfahamu, waweza kuingia ile swali lako ni kuwa maybe tuseme nina akiba ya miezi 6 ya mshahara wangu to be able to quit and say like, let me transition.
Make the transition.
Honestly, 6 months of your pay is not going to do much in the entrepreneurship world. You will finish the 6 months of your pay and there will be no salary for the next probably a year. Ushaona? So what you think an entrepreneurship will mature within 6 months takes 2 years to mature. Alafu na shida za entrepreneurship ama self-employment, shida zako zaendelea kukua kila biashara ikikua. Watu wafikiria, wajua hata mimi nilikuwa nikifikiria yani nikifika kiwango fulani, I think at that time nilikuwa nataka 100,000 kwenye biashara. Nikasema nikifika hii 100,000, so wajua naweza employ nini. Nikifika 100,000 in revenue, shida zangu zitapungua. Kwa hakika yani ili cross hiyo na yani shida huku mbele zilizidi kuliko vile ulivyokuwa huna kitu. Ushafahamu? So the unpredictability of business is what makes it very, very tricky to decide. Ushafahamu? Lakini maybe ikiwa mtaniruhusu, let's talk about the choice that you make, uelewe pande zote mbili.
Yes. Okay.
On one side umeajiriwa. Ikifika mwisho wa mwezi ile tarehe 30, huwa watu wasema kuna ile sound ya ATM ile likitaka kutema pesa pale. Da, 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 da. Ukiwa entrepreneur hakuna hilo mashini.
Yes.
Yeah?
Got it.
Na laweza lisiweko kwa muda yani. Na likiweko pia yani halitemi vile linavyotema upande huo. Then there's unpredictability on one side. Wajua kuna predictable growth na nini, upande huu hakuna predictable growth. So mara nyingi yani that is the difference. Then upande ukiajiriwa, you have time to develop your skills in a more structured way. Yani when you're an entrepreneur, wajua ni wewe ndio kila kitu. Kwa hivyo sasa utajifundisha accounts ama utajifundisha sales ama utajifundisha human resource, utajifundisha nini? Ukiwa kwenye kampuni hizo vitu huwa zafanywa hata hujui zimfanywaje, ushaona? Ukiwa kwenye self employment, wewe ndo huyo ndo cash office, sijui imprest nini, kuzirekodi zile, kutafuta marisiti ni wewe, mfahamu? And it leaves you very little room to be able to kujitafuta, yani huna time ya kuweza kujitafuta, yani kila siku wewe uko mbioni. Alafu entrepreneurship ama self employment ina failure rate very high.
Okay.
Yeah. Kuajiriwa, failure ni wewe mwenyewe, yani as in, yani ni wewe ndo utaamua, yani wewe si mfanyikazi wa maana, ni wewe kuamua, ushafahamu? Lakini kwenye self employment waweza kufanya kila kitu and you still fail. Yani you will do everything right.
On that point, kuajiriwa is up to you.
Yeah.
Things happen, and we saw that during the COVID time where people had to be terminated instantly, not because they did something that affected how they were working.
Yes.
It's simply because a global pandemic happened and people had to be sent home.
Yes.
So even in employment, there is that aspect of unpredictability. And I feel like the way you've packaged it, it seems like a safe option. But in the current economy, is it really a safe option?
So there's no safety in employment, there's no safety in self-employment. Ushafahamu?
There's no safety everywhere.
There's no safety everywhere.
You're in trouble.
Sasa it's what you can stomach.
Yeah.
Eh?
Ushafahamu? Ni ile vile utakavyoamua kuwa mimi wacha nende na unsafety hii. Ushafahamu? Lakini kote kuwili ni kubaya. Kunaweza chomeka anytime. Kwa sababu hiyo hiyo biashara uliyosema wewe wakati wa COVID ni biashara ya mtu. Kwako wewe ni employee, lakini ni biashara ya mtu ile ambaye aliamua wacha tufunge mpaka Tutakapoona mambo yako sawa.
Mm.
Kwa hivyo ni yeye pia ilimwathiri yule mfanyibiashara. Sasa kama wewe ulikuwa na biashara yako at that time, pia wewe inawezekana ikawa pengine ulifunga.
Mm.
Kama kulikuwa na wakati kulikuwa na hii Old Town ilifungwa wakati wa COVID.
Uliathirika.
Yeah.
Mm.
Naona mlikuwa naanza fresh juzi hapo.
Mm.
Yeah.
So
Jana tu.
Jana tayari.
Old Town jana. So Old Town ilifungwa, alafu ikawa yasemekana haijulikani kama Marikiti ni Old Town ama si Old Town, kwa hivyo ikafungwa mbali.
Ah.
Mfahamu?
Mm.
Ilituathiri kibiashara kwa sababu nina biashara na supply yale maduka ya pale
Mm.
Oh,
Marikiti.
Marikiti.
Marikiti, yeah.
Ilituathiri sana kwa sababu yale maduka yalifungwa ghafla.
Mm. Mm.
Mfahamu? Na yani at that time ilikuwa ndo katika tegemeo letu kubwa. Kitu uzuri kilitokea, Mungu hakuachi hivi hivi.
Mm.
Kitu kizuri ni kuwa pia watu walikuwa kwenye mtandao sana. Kwa hivyo tulikuwa kwenye Facebook twafanya biashara.
Mm.
Mm.
Lakini pale hatuna biashara ambayo tufanya. Kitu ambacho ilikuwa yani tofauti kubwa ni expenses.
Mm.
Kwa sababu ukimwambia mtu kuwa basi maadamu uko Meru nitakuletea,
Mm.
Mm.
huwa shida ni kunegotiate mpaka ile bei ya kutuma, yani ushafahamu.
Mm.
Mm.
Yeye hataki kulipa ile the real amount. Sasa sometimes you find yourself lazima you have to take a hit.
Mm.
Because yani let's say yeye ataka mumtumie, lakini hataki muongeze bei ya yule mtu ambaye wamtuma mpaka kwenye matatu ya Meru kwenda kutuma.
Mm.
Yule ni mtu ile nkazi, ushaona, na yuwa kucharge,
Mm.
Mm.
lakini yeye ataka kulipia only matatu, hataki kulipia hii nyingine.
Nataka kulipa parcel tu.
Mm.
Mfahamu? Kwa hivyo biashara is unpredictable.
Yeah.
Na yani what you have to decide is whether you have the stomach to be able to take the unpredictability, because things can really take a downturn.
Mm.
And whether yani waweza ukajifuta machozi ukasema wajua pale nilipofika basi.
Mm.
Gharib, you're both employed and have a business.
No. Yes. Yeah.
And there's something important that you've really mentioned is that the founder of a business, unasemanga uko na idea na unataka kufanya biashara.
Mm.
Lakini ukiingianga katika hiyo biashara, mambo yenyewe unajionea ni mengi sana. I'll give an example of myself. When I was in university, I saw an opportunity to start doing these entertainment events.
Mm.
To cause my friends and I used to go out and have a good time and be like, "Hey, wase wengi wamekuja, kwa hivyo kunaweza kuwa kuna pesa nyingi hapa sana, sio?" And so we started finding out how we were going to start this business. I didn't know that I had to register a business. I didn't know I needed to open a business account. I didn't know that I also had to market my business. So nikakuwa content creator, nikakuwa wale watu wa BRS, business registration services. Yeah, na nikakuwa hizi vitu zote. So there's a silent journey that someone undergoes just by the virtue, not even transitioning from employment to being a business person, but just being a business person alone.
Yes. Yeah. Yes.
So could you take us through how it was from the moment, first of all, tell us, if you are able to, about the business that you have and how was it approaching that idea and finally executing that business idea?
Yeah. Okay. Thanks for your question. So kuna history kwa sababu hii biashara ambayo naiendesha sasa sio biashara niliyokuwa nayo wakati ule.
Okay.
Tulipoanza kazi tuliamua tutaka kuanza biashara. Kwa hakika, to be honest, mimi hata si mimi, yani ni mwenzangu yule alikuwa naishi naye ndo alikuwa na hiyo akili. Kama ni mimi peke yangu sidhani kama ningefikiria hivyo, kwa sababu wajua historically, wacha niwaambie, kuna wakati nilikataa kwenda kusoma nikawa nataka kufanya biashara.
Mm.
Okay.
Hiyo nini ikawa overruled, nikajipata naenda kusoma.
Mm.
Kwa hivyo ni kama yani niliondoshwa kilazima.
Mm.
Sasa ile akili ya biashara ikanitoka kwa muda, nikaamua wacha nisome ili niweze kutafuta kazi kama wenzangu.
Mm.
Kwa hivyo nikasoma ili niweze kutafuta kazi. Kwa hivyo nilivyokuwa nasoma, kuna kitu nilikuwa nasomea na si rahisi ati ujifungulie biashara yako kama hiyo.
Mm.
Kwa hivyo nilivyorudi ikawa natafuta kazi aina ile. Nilipopata moja ambayo yakaribiana, sio ile lakini yakaribiana.
Nikuulize, si useme tu ni nini?
Na ni ERP, nimesoma SAP.
Yes.
Wajua sasa itabidi ni define kwa sababu si watu wengi ambao wajua SAP ni nini.
Yeah.
Na ERP si kitu ambacho waweza kuanzisha wewe mwenyewe. Yeah, it's a large system, you're going to implement a solution maybe worth 50 million kwa factory fulani.
Okay.
Ushafahamu?
Yes.
Kwa hivyo si kuwa ati utaanzisha mwenyewe. Wako watu wana roho hufanya, lakini si rahisi. Na nishaona watu wengi ambao wafanya, huja wakafika wakati kuna kilele fulani huwezi pita hicho. System yako inabakia mahali fulani.
Okay.
Kwa hivyo akaja mwenzangu akasema tufungue website ya jobs. Tulitaka kubadilisha the way people look for jobs. Kwa hivyo haya mambo ya kutafutia watu kazi yalianza hapo yani. We are talking 2011. Kwa hivyo tukawa tuanza kazi, tukasema tuchukue pesa kidogo tuweke kwa biashara, tuchukue pesa tuweke kwa biashara.
Yes.
Kwa hivyo tukawa twachanga tuanzishe ile kibiashara, kile kibiashara kikija kikishika, it is our hope that ati itakuja shika wakati mmoja tu tutoke.
Yeah.
Na kweli tulifikia wakati karibu tukakaa na wawekezaji. Akawa kama hivi wewe sasa unkaa upande huu na mimi nakaa upande huu. Ana pesa na si pesa kidogo. Ilikuwa tupatiwe zile pesa tuende tukafanye biashara. Kitu kimoja ataka kujua, mutaregesha vipi pesa zangu? Yeye ataka tu kujua mutatengeneza pesa vipi ndo niregeshe ile faida yangu.
Pesa yangu.
Kwa hivyo kila kukija faida yeye achukua zaidi kwa sababu yeye ndo ameweka pesa, ushaona?
Yeye ndo anatoa pesa.
Yeah.
Nyinyi mwataka mshahara wakati ule mwafanya hii kazi, lakini nionesheni ile pesa yangu itaregea vipi. Sasa nafikiri hiyo conversation ilitushinda kwa sababu kulikuwa na, wajua mkiwa vijana, watoto, wajua tulikuwa wengi first of all.
Yes.
Kila mmoja na akili yake. Kwa vile sasa mkiwa wengi kuweka pesa ni rahisi, lakini nazo pia fikra kuweza kuagree kwa kitu
Yeah.
Ni ngumu.
kimoja ni tabu.
Ni ngumu.
Kwa hivyo tukashindwa kuagree tutaregesha vipi zile pesa. Sio ati tutaregesha vipi, lakini ile biashara itaendaje. Katika zile vitu tulivyokuwa advised tufanye, tukaona hizi zote hatutaki sisi kufanya, tunataka kufanya kitu kivyetu yani. Sasa hiyo kivyetu ilituharibia.
Aya, na hapo naomba usimame.
Na
Hiyo kivyenu iliwaharibia. Tutarudi tuanzie hapo hapo.
sawa.
Nimpishe Tumaini hapa tupate tena la sport alafu turudi. Tuko naye Gharib Mohamed hapa, ulikuwa unaeleza sasa. Ni tuchukulie pale pale ulikuwa umekomea.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo kulikuwa na vile ambavyo ulikuwa tunataka kuifanya ile biashara kivile tunavyojua sisi. Lakini vile tunavyojua sisi na vile yule mwekezaji anavyotaka hazikuwa zalingana. Kwa hivyo zile pesa tulikosa. Hatukupewa ile capital ya kuweza kuendelea na ile biashara. Ile biashara tukaiendeleza sisi wenyewe kwa muda. Mwisho yani wale partners wengine kila mmoja akajitoa toa, nikabakia mimi peke yangu. Nikaiendeleza kwa muda mpaka hivi 2023 ndio nilifunga.
Yes.
Na nilifunga kwa sababu ile system ilizeeka sana. Ilikuwa ni software tunategemea.
Mm.
Na ile software ilizeeka sana. Ilikuwa ni ya 2013. Mpaka 2023 ilikuwa
10 years.
Miaka 10.
imepita miaka 10 sasa imeanza kuleta leta issues. Kwa hivyo ilikuwa ni either niekeze tena, niongeze muda ama nisimamishe. Nikachoose kuisimamisha kwa sababu ilikuwa nimekaa nayo kwa muda na sioni kama tulikuwa tuenda mahali. 2016, 2018 nilitia pesa nyingi sana kwenye biashara, sikuziona zikirudi. Tulijaribu vitu vingi, yani tulijaribu, kusema la kweli tulijaribu kila kitu.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo hiyo upande huo wa software hiyo haikwenda vile tulivyotarajia. Lakini kisha sasa 2019 mzee alipofariki ndo nikachukua hii biashara ya Herbal.
Oh, okay.
Yeah. Na hii nikieleza yani kwa mzee alitoka wapi nayo. Mzee alikuwa ameajiriwa kwa muda mrefu. Akaretire, akachukua early retirement. Ukichukua early retirement huwa kuna pesa wapata.
Package, yes.
Sasa ile pesa tulinunua matatu at that time, tukaanza biashara matatu ikashika vizuri, ikawa yani tuko na kwenye biashara matatu, lakini ni biashara moja ngumu sana.
Sana.
Yeah, so ikaja ikafika mahali mzee akasema pale imefika nimechoka.
Sana.
Kwa hivyo katika ile kuacha sasa ndio akaingia kwenye hii biashara ya Herbal.
Apples.
Na kitambo yani hicho yani yeye kuingia kwenye hii biashara Mpaka hapa nilipokuja kuingia mimi ni karibu miaka 20 ilipita.
Biashara wewe mpaka ukija kuingia wewe ni miaka 20.
Yani kwa sababu ye alianza around 2001.
Oh.
Mi nikija nikianza kushika vizuri ilikuwa ni 2020.
Okay.
Ukija ukianza kushika vizuri.
Yani manake yeye alifariki 2019 mwisho mwisho. Sasa ile kujikusanya, hatujui vitu zafanywa vipi mpaka tuje. Yeye alikuwa ananiambia ameandika kila kitu, alikuwa anioneshe, lakini akawa mgonjwa sana, hakuweza kunionyesha vitu vingi, hakuweza kunionyesha kwa sababu ilikuwa kila kukicha yuwa mgonjwa zaidi, yani is sicker today than he was yesterday. Lakini ye alikuwa ameifanya kwa muda.
So yeye anaelewa anachokifanya.
To be honest, yuelewa, lakini unajua si mtu wa biashara, yani as in alikuwa si mtu wa biashara biashara.
Oh, okay.
Unajua biashara yataka, yani saa nyingine ukose haya pia, ujitolee kabisa biashara, yani uingie, uivulie nguo, uingie kabisa. Sasa shida ni kuwa yeye alijaribu vitu vingi, tulijaribu naye vitu vingi sana, lakini hazikuwa. Hata kuweka products kwenye chemist tulijaribu naye, tukaenda paka Pharmacy and Poisons nini, tukapata barua, tukaanza kuweka kwenye chemist. Kitu ilikuwa marketing hatujui sote wawili, yani yeye hajui wala mimi pia sina uzoefu nayo kwa sababu si area yangu, ushafahamu.
Wewe pia huna uzoefu.
Na si kitu ambacho nilitoka nikaamua oe wacha nende nikafanye. Sasa yeye kila tukizungumza, unajua tukiweka Facebook ad simu italia, utashika. Asema mimi kama mambo ya simu kulia saa yote mistaki. Mfahamu? Sasa biashara huwa ni lazima yani uamue, simu ikilia utaishika. Na by the way, simu ikianza kulia yani waweza kuchoka. Because yani simu inalia, mtu yuwa kuuliza kitu, hamumalizani, yuwakwambia nitakupigia tena, hakupigii, akipiga kuna watu 7 wamepiga katikati yake, hujui namba gani tena ufuatilie na nani.
Ni kweli.
Mfahamu? So it can become very difficult, particularly if you have a Facebook ad running. Simu yaweza kulia off the hook. Yani wewe wazungumza hivi kuna simu 3 missed calls zinalia, na ukiwapigia hawashiki ile time. Alafu anakupigia tena na kuuliza mbona umenipigia? I thought nimeona missed call. Missed call gani? Sijakupigia mimi. Amesahau. By the time ukimpata, alikuwa yajaribu kukupigia asubuhi, wewe ukimpata saa 10, ashasahau yataka nini. Ushafahamu? So biashara ina challenges nyingi. Na hivyo ulivyouliza, knowledge ya kujijua kuwa kila kitu ni wewe, we marketer ni wewe. Hakuna mtu huwa yuwakwambia kuhusu taxes by the way.
Yeah, actually.
Ushaona? Hata sahii juzi tulikuwa KRA. Huwa wasema siku hizi wana marketing na nini wa kufundisha vitu, lakini ziko wapi? Yani utazijua vipi, kwa muda gani, na yule mtu wa kushika mkono ni nani? Kwa sababu kila kitu mpesa wajua.
So Gharib, unachokisema hapa ni kwamba ku transition from employment to hii nyingine umeita self-employment, maana umesema tusiite entrepreneurship.
Self-employment.
It's ni a bit risky na very, can I use the word murky, Josh?
Murky.
Yeah.
Yeah. It is murky waters. It is not clear.
It is not clear, yeah.
Yeah. Ni kitu kinahitaji maamuzi mazito sana, kwa sababu kwa mifano yako uliotoa, baba amefanya mpaka biashara ya matatu imefika mahali huku ukaenda kwenye herbal kuanzia 2001, wewe ukaja ukapick up na bado kwenye marketing na nini issue, wewe ukaja ukapick up 2019 mpaka ukija unasema una stable ni 2020 unasema
Yeah.
2020 ni vile nilivyoanza.
ulivyoanza.
Yani tuliingia kwenye Facebook mwanzo. Tulikuwa na page kitambo, lakini tukuanza kurun the first ad ilikuwa February 2020. Yeah.
So unachokisema hapa kwa yule anayekusikiliza, kijana awe kijana awe mzee whatever, lakini kijana, ni kitu kigumu sana kwenye kufanya biashara yako mwenyewe. Na si eti kuna urahisi, kuna uzito, lakini kuna wepesi kwenye kuajiriwa.
Kuna wepesi fulani katika kuajiriwa mwanzo. Kila mtu yuamua Wajua kitu muhimu ni uamue uko at stage gani ya maisha yako na kuna demands gani. Ushafahamu? Kama uko mahali ambapo pengine wajua una fees, mfahamu, una fees za watoto, at that point huwezi gamble na biashara kwa sababu huku kuna watoto waweza tolewa shule, unless spouse wako sasa, mke wako awe atasupport kitambo kile ambacho biashara ipick. Na wako wanawake wengi ambao washasupport waume zao at that point. Hata nilimsikia mmoja alikuwa na biashara kubwa, sikumbuki tena ilikwenda wapi ile biashara, lakini alikuwa na biashara kubwa ambayo alisema, so asema mimi nilimchukua mke wangu nikampeleka showroom ya Subaru nikamwambia chagua. Umeshafahamu? Na yani wajua showroom ya Subaru si ya mimi na wewe, yani ni mahali ya yani milioni 5, milioni 6 gari, ushafahamu?
Yeah.
Angesema showroom nyingine hizi ni sawa, lakini anampeleka showroom ya Subaru yani. Akamwambia chagua. Nkumaanisha yani pesa ziko.
Pesa ziko, yeah.
Of course pengine atalichukua na loan, sio kwa atalipa cash, kwa sababu sidhani kama kuna mwenye mfanyibiashara at that point yuweza toa cash. Watu huwa wapenda kusema tu ati nitatoa cash, hakuna cash hizo. Yani if you have 6 million in the account na wewe ni mfanyibiashara, usinunue gari. Yani nenda ukanunue kwa mkopo uilipe polepole, lakini usizitoe zote hata kama unazo. Ushafahamu?
Oh.
That's the principle for any good businessman. Kitambo ufikishe hizo pesa, any good businessman knows huwezi toa pesa ununue cash. Lakini alimsupport kwa sababu yule mke wake alimsupport initially. Alikuwa yafanya kazi, yualipia kila kitu, lakini huku huyu jamaa yuwa hustle. Na kitambo hustle ipick ilichukua muda. Lakini ilivyokuja ikapick, hata akamwambia wacha kazi, njoo huku tufanye pamoja.
Kuna time range ya hustle kupick.
No, there is no time range.
Maybe a question from your story.
No.
You've been in both sides of the coin for quite some time now. So with the global economy and the Kenyan economy right now, would you say it's riskier or safer for someone to make the transition than it was 5 years ago? Ama say how are things looking?
How is it a sane decision to start a business in 2026?
Yeah, okay. Wajua there is no best time or worst time to start a business.
But from your perspective now, with how things were maybe 5 years ago, was it easier back then than it is right now?
Yeah. Wallahi, the only thing good about the past is that kuna vitu huwa unsahau about the past. Lakini ati kuwa it was a good time back then, it was not a good time now, no, that doesn't apply.
Yeah.
A business, yani when you want to get into self-employment, you look for an opportunity. You look for something people don't do and do it better than everyone else. Yaweza kuwa ni kitu very, yani kitu cha kawaida kabisa. Kuna watu wauza maji karibu na kwangu, lakini the way they do it is different. Ukienda pale, yani the service they give you, wauza tu maji yani, like yani ni kitu cha kawaida sana yani, wana tanki, kuna mfereji, lakini yani ukienda the way wamepaweka pale mahali, we mwenyewe you can tell maji yani hapa ni mahali safi eh.
Kinywa haya.
Ushafahamu?
Hapako shagala bagala.
Maji ya uzima.
Yes. Yeah, lakini kuna wale wengine hata kile kifereji yani huwa chaanguka chini cha garagara pale kwenye vumbi, ukija yuakiokota ndio yuakutilia wewe.
Pipe
Mfahamu? Yeah.
Yeah.
imepiga mwani ule.
Sasa kuna tofauti baina ya yule na hawa wengine. Alafu yule was an entrepreneur because akona kadhaa. Anazo zile mahali za kujaza maji, anazo 6 7. Ushaona? Kwa hivyo yani ame develop some sort of a system ya kuweza ku
Tumsikize. Choose your hard. Amesema hivyo.
choose your hard.
Alafu kuna kitu amekitaja hapo Gharib, discipline.
Kweli, entrepreneurship requires a lot of discipline.
Yeah.
You need to wake up every day, hata kama biashara ni ngumu vipi jana, put a smile on your face and just continue with the battle. Ushafahamu, ni kuoga na kurudi soko. Yeah, you'll do that a lot of times. Kwa hivyo discipline is key. Again, hii mental na financial stress is true. There's a lot of mental and financial stress, and like what you said, kuwa mara nyingi huwa it's a lonely battle.
Yeah.
Nobody knows what is going on in your head. Ushafahamu? And then you need to now make a choice whether enough is enough or you can continue. You see, so mimi, for me, I feel like giving up in You see, I was running the business alone from 2016. That's the time all shareholders walinibwagia wakaondoka. Lakini at that point, yani I feel like ningekaa, yani ningejaribu kwa muda mdogo zaidi alafu nikakata. But I always kept convincing myself kuwa yani good days are coming. So it took me until 2023 to decide to fold. If I was more logical, nisingeweka emotion kwenye hii biashara, ningeikata kitambo sana, nikaisimamisha. Na kuisimamisha biashara haimaanishi umeshindwa, yani ama ume give up. It means that you're just taking stock of what you've learned and then either come up as a fresh business ama launch another business from the learnings of this one. And one of the best examples I had, ukiweza kupata kitabu cha huyu jamaa kukisoma, The Story of Uber. One of the best lessons was Travis alifeli ile biashara yake ya kwanza mpaka akarudi nyumbani kule alikuwa akiishi, like alishindwa kulipa rent, akarudi nyumbani. Then akaja aka pick up sasa biashara ikaja ikawa kubwa mpaka hii Uber unayoiona duniani hivi sasa. Hii ilikuwa ni biashara yake ya pili. In fact, hii idea haikuwa yake kamwe, lakini aliingia akaiona, akaona kitu, akaamua wacha aikuze. Haikuwa, it wasn't easy. Alafu if you note, ilikwenda mpaka wakati fulani si ameondolewa, akaja akaletewa CEO. Umeona? Sasa hiyo ndo kitu chaweza kutokea pia katika biashara yako. Waweza kuja ukaikuza ukafika mahali Ukatimuliwa wewe
Ukatimuliwa.
Kwenye biashara ambayo ulianzisha wewe.
mwenyewe kwenye biashara ulioanzisha wewe. Si Steve Jobs?
Kama Steve Jobs, yeah.
Yeah, Steve Jobs yani alikuja wakati fulani akatimuliwa. Kwa hivyo ndo nakwambia, yani hakuna kitu rahisi kwa hakika. Lakini kwenye biashara waweza ukaigrow ikaja ikawa very successful, ukaambiwa sasa wewe ndio ambaye wa stop success kuendelea.
Umenikumbusha.
Kwa hivyo tukikutoa wewe, tukileta mtu mwingine.
Hii itaendelea.
Yes.
Kuna kitu interesting. That's a very interesting point to look at it. But also there are situations whereby mtu ankuza biashara yake lakini imefika mahali yahitaji kuiwacha. There's something called founders block, where I don't know, I know it's not in the scope of our discussion, but kuna inafika wakati biashara inkua, but there's potential for it to grow more, lakini ambaye mwenye biashara ame limit to vile yeye anafikiria ama vile anaona inafaa kuenda. Hiyo tutaweka kando. Sasa tuko kwa position ambapo nimekuwa tuseme sasa mimi nimekuwa radio host hapa, tuseme nipige miaka zingine zangu 5 hivi, niekezekeze kiasi, lakini sasa niko na idea. I have an idea that I want to start a business. And now I'm not sure how to go about it. I don't have the information. All I have is the idea. If God has blessed me, I also have some capital. So what is the starting point? Ama how do I navigate? What is the information I need to receive? What are the skills that I need to have? And how do I navigate that situation? I know that is a long question. So
Karibu na dakika moja.
Okay.
Tunaweza nini?
So in 1 minute is to say that you need to validate your idea with your customers.
Hatuendi. Yes.
Yes.
Talk to customers who are going to pay for what you are going to, either the service you're going to offer or the product that you are going. Talk to customers, find out if they are ready and willing to pay for whatever you are going to create.
Yes.
And then ideally get a few customers by yourself before you jump. Yeah. Ama get a good deal somewhere that you'll be doing something that is enough to pay some bills before you jump. So don't jump with zero customers. Jump when you already have customers. I was reading a book that you can actually work and start a business, grow it to a level that you want to be able to jump, and then you jump. So that is also a choice. Kwa yani you start work and then you grow the business, and then while the business is growing, you jump at that point where you feel most comfortable.
Yes.
Not that there's a guarantee. There is no guarantee either way. Lakini it will be a less risky situation and it will be a better calculated risk. So the idea, yani if we are to live with yani msikilizaji wetu with one question, yani one point to consider before utoke kwenye kuajiriwa uende kujiajiri, Look at ile hesabu, look at the math.
Ndio.
Is it a calculated risk? If it is a calculated risk, yani umefanya hesabu zako, you can make it, there's a way you can survive, hata kama biashara haitaenda vizuri for the next one year, jump. Lakini ikiwa the answer is no, the safe bet is always to stay within the employment or stay within a safe haven until that such a time when now yani you have a calculated risk kidogo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ni Gharib huyo, bila shaka kila akija hapa anatoa madini. Madini yake yeye anapita katikati. Hii kama haiwezi, haiwezi. Hii kama inaweza, inaweza. Hakuna kubambanya. Oh, story ndefu, hakuna hekaya. So wakati mwingine tutakuhitaji tena kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah uweze kuja kutoa tena darasa kwa vijana zetu hizi.
Inshallah. Inshallah.
Tusome kwa pamoja. Mimi naitwa Barisa, lakini kuna Josh the Curator pamoja na Birthday Queen Shamsa. Tuendeni tupate taarifa ya habari, alafu tutarudi muda si kitambo.